So we are talking about the difference between worth and price or value and price. Wewe ukinilipa $1,000 kwa ajili ya kufanya presentation ya lisali moja au presentation ya masaa mawili. Now most people don't understand the formula or hawaelewi kwa nini ni kuchaji $1,000 au $500 kwa ajili ya masaa mawili. Sasa this is how it goes. Wewe unaweza ukaangalia masaa mawili tu kwamba nimekuja nimefanya presentation masaa mawili na nimekuchaji shilingi milioni 1.5 labda au milioni 2 kwa lisali moja tu au masaa mawili, and unaangalia ile timeline ni dakika 60 au dakika 120 and I'm charging you $1,000. Unaona it's too much. It doesn't get into your mind. It's too much for you. Now this is how I want you to understand kwamba lisali moja, when I come to present for 1 hour, I have done preparation for over 7 years for that 1 hour. So I collect all my experiences, I collect all my skills and knowledge, ziweka ndani ya lisali moja. Na mtu mmoja amewahi kusema kwamba when a boxer akiwa kwenye ring akakupiga, for example Mike Tyson. Mike Tyson alikuwa anawapiga watu uppercut moja tu na wanadondoka. Now it was not about the one uppercut. Ilikuwa practice aliyokuwa anafanya behind the scene in the ring wakati no one is watching. That is where champions are built. So napokuja for 1 hour and I present and I train your team and I charge you $1,000, it's not about that 1 hour. It's about the 1,000 hours that I've spent preparing for this 1 hour. The skills that I've gained from different areas preparing for this one hour. That is the difference between price and value. Kwa hiyo wewe angalia value kwamba when I give this training ya masaa mawili to your team, how long will this training benefit your team? Will it benefit for 1 hour? Yani itawa benefit just for that 1 hour? No. Skills na knowledge ambayo unaenda kuwapa, wanaenda kukaa nayo for over years, for a year, for 2 years, and for their entire lifetime. So you can see the value of charging you $1,000 compared to seeing the prices being. Kuna story moja, I don't know if you have ever heard about this. Kuna bwana mmoja, there is a way different people tell this story. Kuna bwana mmoja tajiri alikuwa na meli yake, meli ikaharibika. Technician wa kwanza akashindwa kurekebisha ile meli, akakaribisha technician wa pili na watatu na wanne. Baadaye wakamwambia kuna mzee mmoja ni fundi wa meli, akamwambia mwagize aje. So yule mzee alivyokuja amechoka, unaona, na ki briefcase chake kidogo, and wakamuuliza kwamba can you make this thing work, unaweza ukatengeneza hii meli? Akasema naweza. So akakagua ile meli, akazunguka akazunguka akazunguka, and then after kuzunguka na kucheki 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 kugusa gusa sehemu mbalimbali, akachukua kinyundo kidogo, a very small hammer kwenye kibriefcase chake, alafu akagonga sehemu ta ta ta, and then akawaambia washeni hiyo meli, na kweli pap, meli ikawaka. Now this is what happened. Wakamuuliza how much do you charge kwa hii kazi uliyoifanya? For example, angekuwa Mtanzania aliwaambia labda milioni 100. Yule tajiri akashangaa akasema, what? Milioni 100 kwa kugonga tu sehemu mara tatu? Umekuja umekagua kagua and then ukagonga mara tatu, milioni 100. Oh my God. Hakumuelewa, alikuwa hajaelewa the pricing and the value. Sasa yule tajiri akamwambia, naomba invoice na mchanganuo, I want a breakdown of hii milioni 100. Na yule mzee akamwandikia, na ile invoice ilikuwa breakdown ilikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza, Sehemu, yani ile nguvu ya kugonga na nyundo yangu shilingi milioni 1, and then kujua sehemu ya kugonga ni milioni 99. That makes 100 million. So what is my point? Alimchaji milioni 99, the big chunk of the price, kwa sababu ya kujua knowledge, skills, because he is competent, knowledge, skills and abilities. Navo present for one hour, I've collected all my competencies, my knowledge, my skills and all my abilities, nimeziweka into one hour of training your team. So that's the difference between pricing and value. The moment you understand that, hautoanza kuuliza kwa nini iPhone inauzwa gari, kwa nini inauzwa that much. Oh, one of my dream car, my dream car is a Mercedes-Benz G63. Inauzwa dola zaidi ya 150,000. That is over 500 million Tanzanian shillings. Sasa unajua kwa nini gari kama hiyo inauzwa milioni 500, 700? Kwa nini? Na kuna gari ya milioni 10 and zote zinatembea barabara ile. There is a difference, the value, thamani ya hicho kitu unachokilipia. Let me hope we've understood huo mfano wa thamani na pricing. Those are two different things, pricing na value. Any question? Yes.